Askari wetu wawe na msaada, wawe ni msaada kwa wananchi na sio kero kwa wananchi. Wananchi wakiwaona wawakimbilie na sio wawakimbie, kwa sababu ajali nyingine zinatokana na hawa vijana wetu wenye pikipiki. Akiona uniform ziko pale anakata kichochoro huko anakokwenda hajui kuna nini, ajali zinatokea. Kwa hiyo askari, mjitahidi sana kuwa wenyewe wa usalama wa barabarani, muwe rafiki na mnaofanya nao kazi, muwe kimbilio na watu wanaotumia barabara. Lakini pia kuna kero ndogo ndogo zinalalamikiwa kwa askari wetu. Kwa mfano, swala la kushikilia leseni za madereva kwa muda mrefu au kulazimisha madereva kulipa faini hapo hapo wakati sheria inampa muda dereva kwenda kulipa faini, lakini wanang'ang'ana ilipwe hapo hapo. Sasa unajiuliza kuna nini? Lakini jengine ni kwamba kuna ukamataji mwingi wa vyombo. Ukipita vituo vya polisi utakuta pikipiki nyingi zimepangwa na nyingine hazionekani kama zimekamatwa jana na leo, na utajiuliza kwa nini hizi pikipiki haziondoki pale, kwa sababu kama ni ushahidi wa makosa, makosa yasikilizwe, kesi imalizike, ahukumiwe mkosa, alafu kazi iendelee. Lakini vyombo vile vinabaki pale muda na muda na muda, vingine unahisi kwamba vimetelekezwa na wenyewe. Sasa nadhani iangaliwe kwa undani kero hizi ndogo ndogo zinasababishwa na nini. Lakini swala jingine hasa kwa afande wa watu, afande Mutafungwa au mkuu wa kikosi cha traffic, swala ni kwamba askari wengi wanapomaliza mafunzo yao kuna lobbying kubwa na maombi na nini kupangwa kwenye kikosi cha traffic. Unajiuliza, kwani kuna nini huko? Mbona askari hawendi kulobi na kuomba wapangwe kwenye malindo ya viongozi kwa mfano? Hawaombi kupangwa kwenye malindo mengine, wanapangwa, wanaomba aende traffic au apelekwe bandarini. Unajiuliza kuna nini? Sasa IGP, hebu kaa na wenzio mje kunipa jawabu kuna nini huko. Mimi